Fuatilia hizi za ndani, mdhamini anajitoa wa ligi kuu soka Tanzania, mdhamini mkuu wa ligi kuu anajitoa. Ni taarifa maelezo ya Yanga. Yanga msimamo wao uko pale pale kwamba dabi hawachezi. Siwezi kukulazimisha unachowaza wewe na mimi niwaze, ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Nitakusikiliza hoja yako, lakini kuikubali ni jukumu langu. Mimi nataka ulete hoja, lete hoja. Mimi kulialia sipendi, wewe lete hoja. Wewe lete hoja, tuichakate hoja. Costa anaandika Fei Yanga anakaa benchi lakini Simba anaanza panga pangua. Anasema ya dabi ipo kaka. Haya, shukrani sana. Unauliza au sijaona ishara ya kuuliza michezo extra. Ila Tunu una kitu na utafika mbali. Tunu una kitu na utafika mbali. Amini nachokwambia. Hivi Tunu, dabi ipo haipo? Jamani, Tunu Hassan Shenkome yuko hapa. Dabi ipo haipo?
Mwambie tunamsalimia Tunishenkome.
Tunu wajibu basi hapo, unapata salamu zako huku.
Ah, ameshaleta.
Anasemaje huyu?
Naomba nichukue namba.
Asante sana. Asante sana. Kaka nauliza kama Pestau anaweza kuja. Pestau aje wapi? Hebu acheni uongo nani. Yaani Pestau aje Tanzania? I say. Labda kana kuja kudhamini timu. Nimekuona mdau mwingine anasemaje?
Machizi ni aje?
Jamaa, nataka niongee na mtu mmoja, mzee baba mwaliko EFM Plus.
Wa fresh.
Jamani, hamjanialika mimi.
Ni hapa Dada Sport aisee, ushatukumbuka.
Hivi kweli jamani mnashindwa kukialika chuma cha Mjerumani kweli?
Hapa gorofani pale mtaani.
Namba za simu hapo hapo noma. Ninafurahi ukichambua bro, asante sana TZ Crow. TZ Crow, TZ Crow. Ramadhan, asante sana, nimekuona pia. Haya, sitoiongelea tena hiyo, endeleeni. Hapa ndo napima uelewa wa Tanzania hapo kwenye mambo ya msingi. Nakukubali sana kaka, nakukubali pia na mimi. Asante sana kaka. Kati ya Simba na Yanga nani ana kikosi kipana? Basi ngoja niwaulize nyie. Anasemaje? Anasemaje huyu? Kwenye makasiriko msinisumbue. Haya, Sharifa, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Asante sana. Wadau ni wengi, tuko pamoja sana, nimekuona. Martin, unafanya vyema chuma cha Mjerumani, asante sana pia. Na mimi nakukubali pia, asante. Wengine asante Leonard George, nimekuona uko vizuri, asante sana pia.
Ndio, mambo mazito kweli kweli.
Haya. Hivi jamani, haya, okay. Jamani, mimi niseme tu kwamba hapa nikiweka namba balaa. Kaka sikupendi na mimi, ila mimi nakupenda sana. Yaani kama umpendi chuma cha Mjerumani wewe sio mtu wa mpira. Ila mimi nakupenda sana. Bro Ambokile, unajua kuchambua mpira. Asante sana. Oya, hebu tuongee kitu kimoja. Jean Charles Ahoua ndiye top scorer mpaka sasa. Na ametoka Cote d'Ivoire akiwa MVP. Jean Charles Ahoua. Je, kwa huu upepo mnaouona, mnamuona Jean Charles Ahoua anakwenda kuwa top scorer ama MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara nyingine tena? Mnamuona Jean Charles Ahoua akimzidi MVP Stephane Aziz Ki? Jean Charles Ahoua. Kaka mimi nakupenda kaka. Haya, asante. Umerudi tena, nakukubali sana. Homeboy. Shukrani sana mwanangu. MVP ni Jean Charles Ahoua. Shukrani sana. Hoja ni moja tu. Jean Charles amekuja MVP kutoka Cote d'Ivoire. Na yuko kwenye ligi yetu ya ndani na anafanya vizuri so far mpaka dakika hii. Ndiye top scorer. Je, mnamuona kuwa MVP tena kwenye ligi yetu? Samuel, nimekuona pia Samuel Ambokile, fuatilia hizi za ndani. Mdhamini anajitoa. Mdhamini upi? Wa ligi kuu soka Tanzania? Itakuwa nzuri. Limeisha hilo, nalichukua hilo.
Mji wa kwetu anakushinda nani? Wala hata msijali. Ahoua bado sana kwa Master Key. Sema yupo kwenye timu ambayo haina kikosi bora. Kwa nini mmekuwa vibaraka kwa watesi? Vibaraka hau? Fafanua vibaraka kivipi? Mdhamini mkuu wa ligi kuu anajitoa. Ni taarifa bora unanipa kaka. Wewe ni shabiki wa timu gani? Mchambuzi wangu bora. Mimi mshabiki wa Real Madrid. Steven Wanda nimekuona kaka. Niliacha ukaribu nini sijakuelewa. Anasemaje? Kuwa mfungaji bora inawezekana, ila kuwa MVP haiwezekani. Baby matches. Wewe baby matches wewe. Hebu kuwa na moyo wa huruma. Mchambuzi wangu bora muda wote, asante. Asante pia nimekuona. Nimekuona hapo. Nani anasemaje huyo? Mes Charles. Wewe Mes Charles wewe. Haya. Anasemaje mwingine hapa? Nasri. Jamaa mnamwona Jean Charles Ahoua kuwa MVP msimu huu. Maana anaongoza kwa magoli, maana yake ni fact. Mnasemaje nyinyi? Jamani, mimi ni watakie mchana mwema. Eid Mubarak. Mimi naondoka zangu. Naondoka zangu kwa hivi sasa. Niwatakie sikukuu njema, muendelee nayo kwa utulivu mzuri bila miemko ya aina yoyote. Asanteni sana. Ninaondoka zangu. Kwa herini. Oh, assalamu alaikum. Nimekuona Mama Nasibu wewe, Tunu Hassan Shenkome, mashallah. Una kitu na utafika mbali. Tunu, nakumbuka ambacho nimekwambia jana kwenye gari, unakumbuka Tunu? Unakumbuka? Unakumbuka Tunu? Mwenye makasiriko hataki, asiangalie nini. Okay, sawa. Nimekuona anasemaje? Tunu nakumbuka eh? Msalimie sana bwana. Bwana sikia, umeona, angalia Tunu hii hapa. Tunu umeona hii manake? Mungu anakuona. Shukrani sana. Asante sana wadau wangu, nawakubali sana. Leo ni Idi, nawatakia Idi Mubarak.